Yeah. Dada, mambo magumu.
Kwa nini mdogo wangu?
Hata sielewi. Nikajua ukiolewa ndo mambo yanapungua, ni kukaa tu, yani ninakaa tu, yani naletewa kila kitu.
Mhm.
Lakini saizi ya mambo magumu kwa kweli.
Mhm. Ndo hayo niliyokuambia mdogo wangu. Nikwambia hivi, hatuolewi au sio ukiolewa kama kila kitu kimeisha. Kama ni tamaa haishi kwa sababu umeolewa, ila kwa sababu na bwana. Huoni watu wanakuwa wanaoa, wanaolewa, nakuta mwingine kabisa amemuoa binti hajawahi kuchezewa, ila bado atosheke, amtafuta yule anamtafuta yule, baadaye anaona kama amemzoea. Kama ni tamaa au ni mwanamke ni binti au ni kijana, haiondoki kwa sababu ameolewa au ameoa, ila kwa sababu ana bwana. Na kama ni kazi, majukumu hayaishi kwa sababu umeolewa, majukumu yanaongezeka. Kwa hiyo unatakiwa kuongeza bidii ya kupambana. Sawa?
Sawa, lakini mimi nitaweza.
Utaweza bwana. Ndio niliyokuwa nakwambia kwamba utu uzima ni majukumu. Majukumu ya kadri majukumu yanavyoongezeka, natakiwa na wewe kichwa chako kikue, unatakiwa kupambana. Nilisema lakini sikusema.
Ulisema.
Nilisema nikasema hivi, ukiolewa sio kama umemaliza kila kitu. Ile unatakiwa kupambana, yani ile jitihada ambayo ulikuwa nayo ukiwa binti, unatakiwa kuongeza mara mbili yake. Kama ile nguvu ya maombi uliokuwa nayo kabla, unatakiwa kuongeza. Ukasema, ah, dada wewe unasema nini? Wewe hujaolewa, unanishauri hivyo, si ni mpaka uolewe ndo nitaelewa. Si unaona sasa ndio kushauri ndo umekuja kukutana nayo na sasa unakuja kurudi tena nikushauri.
Kwa kweli najuta.
Hapana, usijute, usijute. Mimi naamini kwamba ibada zina nguvu kubwa ya kukusaidia. Na yule na usijute maamuzi yote ulionayo. Na naamini kwamba hatua yote ulionayo kwenye wokovu basi unaweza kuitumia hiyo hiyo kuwasaidia wengine, sawa? Basi una lipi? Ondoa huzuni sasa, jipe moyo katika Bwana. Mimi naamini Bwana ataendelea kukusaidia na kuyaweza yote, sawa?
Sawa.
Una lipi la kuambia vijana na mabinti ambao bado hawajaingia kwenye ndoa labda?
Mimi nawashauri tu wasije wakakurupuka habari ya kuoa au kuolewa.
Sawa.
Wasije wakakurupuka. Yani hilo swala la kuolewa na kuolewa, ya kuoa na kuolewa sio la kukurupukia sana sana sana.
Mm. Mm. Mm.
Maana mimi hapo mwenyewe naona mambo yameshakuwa magumu kwangu hapa.
Mm. Mm. Mm.
Sijielewi hata nifanyeje, kazi siwezi, kila kitu nimesubiri mume wangu, yeye ndio mwenyewe ananigombeza, anasema hela iko wapi?
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi hata sijielewi. Sasa ukiwa na washauri.
Sasa hapo unatakiwa upambane kwa sababu ndo hivyo sasa ninavyokuambiaga. Njoo kanisani kwetu, tunahamasisha hata kufanya kazi. Wewe unasema unapeleka mafuta kwa nabii, atakuombea, ata sijui atakomboa udongo na ardhi yako, sijui na nini. Yote haya hayana maana. Maisha unatakiwa kupambana wewe kama wewe na kumwomba Mungu, kumtanguliza Mungu kwa kila jambo, kuchomeka sana kwa Mungu. Naamini utaweza, sawa?
Sawa.
Basi mimi naamini ibada zilizonisaidia mimi zinaweza kusaidia na wewe. Karibu sana.
Asante.
Eh.